Wako Ethiopia ambako wameenda kukipiga dhidi ya CBE kwenda kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi kizima wakiwepo pia wachezaji ambao walikuwa kunako timu za taifa waliweza kutoka huko walikokuwa na kuungana na kikosi cha Young Africans. Yote ni kuhakikisha kwamba kikosi kwa ujumla kinakutana huko Ethiopia na kwenda kuipambania klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo ambayo wameweza kuyakusudia. Kubwa zaidi ni kuweza kuondoka na ushindi wakiwa katika ardhi ya ugenini, lakini pia kuja kumaliza kazi katika ardhi ya nyumbani. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao wananchi Young Africans, lakini kubwa zaidi kinachozungumzwa ni ubora ambao wako nao Young Africans, ukitajwa kwamba CBE wanaingia kama underdog kunako kikosi cha Young Africans. Lakini licha ya hayo ya kuingia kama underdog CBE, Young Africans wanatakiwa kuingia kwa nidhamu kubwa kunako huo mchezo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu umekuwa na surprise nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakishangazwa na matokeo ambayo hayakutarajiwa kutokana na matarajio mengi ya watu kulingana na vikosi ambavyo wanavitazama. Kuna vikosi ambavyo vinaingia kama underdog, lakini baadaye vinawashangaza watu kuweza kuondoka na ushindi mkubwa zaidi. Hivyo Yanga licha ya kwamba ni kikosi ambacho sasa hivi kina ubora mkubwa, kina wachezaji ambao wanaweza kufanya maamuzi muda wote, lakini bado wanapaswa kwenda na tahadhari kubwa kunako huo mchezo. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.